Inamsaidia ndugu yake au rafiki yake au inavyowezekana au itamsaidia mwenyewe. Kile anachokifanya kwa halali, kwa jasho lake, riziki anayopata, anajua anawezaje kufanya hivyo. Hilo ni jambo moja. Tunapata faida ya kujitambua, tunapata faida ya kuchukua hatua, kwa sababu gharama za matibabu ni kubwa. Huko huko mimi na taarifa hata CD4 hawapimi kwa sasa, gharama ni kubwa tukitaka kuingia kwenye vipimo, na wenzetu wameendelea zaidi kuliko sisi na wanajitahidi kuwasaidia wasiokuwa na uwezo kuliko nchi nyingi za Afrika, lakini kuna vitu vingi hawavifanyi kwa ushahidi kabisa. Mimi nikibahatika kwenda nchi za nje, kwanza nafanya urafiki na watu wazima ili kupata historia, lakini huwa nafanya urafiki na wanawake, wakati mwingine watoto, ili kujua ile nchi inakwendaje na mambo mengi. Hiyo nchi alioniambia mi katiba ya hiyo nchi nimeipata, si ningependa kuitaja ni nchi gani, lakini kwa urafiki wangu na wazee wa nchi hiyo na historia walizokuwa wananipa, hatimaye mmoja akanipenda akanipa katiba, ni kitu adhimu kwao. Kwa hiyo nukta ya kwanza, faida ya kujitambua. Alitambua kuchukua hatua, leo yupo salama na anamshukuru TR Msigwa. Kwa hilo nimeona ni vyema nilizungumze. Lakini upande wa pili, unaonaje mtu anatembea na dawa haifurahii kuiweka wazi kwa hii ndio dawa natumia? Maana yake anahofia atemgundua kuwa yeye ni positive, atashindwa kuwa na mahusiano naye, anaweza akapoteza ajira. Ni mazingira sio rafiki kutumia dawa hiyo na huwezi kuiweka wazi. Ni wachache wanaonufaika na mipango hiyo, ndio hujifanya kwenye mitandao ya kijamii anatumia dawa fulani. Na bahati mbaya au nzuri, wale mahodari wa kutusaidia kila kukicha wanapunguza mtazamo wao katika nchi nyingi barani Afrika kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, wametusaidia kiwango, wametuchoka, wametudharau, wameona Waafrika ni watu ambao akili zao sio nzuri. Au upande wa pili, huenda kipato chao na wao sio rafiki kutokana na sera au mitazamo au hali ya dunia jinsi inavyokwenda. Kwa nukta yangu ya kwanza ilikuwa inazungumzia hayo mambo mawili. Kwa ni vizuri sana tukajilinda kabla ya kuingia na tukachukua hatua madhubuti. Ili ni jambo muhimu sana ambalo nimeona ni vyema leo nilizungumze. Niko mkoani Kigoma. Nashukuru Mungu, natarajia kumaliza ziara yangu kesho, na baada ya hapo Mungu akipenda nitakuwepo mkoani Shinyanga ambao nitaanza na Kahama na nitamalizia. Na dhamira yangu, kila nitakayekutana naye ningependa abaki kuwa na mstari mmoja, angalau watu watatu wanne. Si ningependa niwe na watu wengi sana kwa sababu ya uchovu kutokana na mambo mengi niliyoyafanya mkoani Kigoma. Wakitokea wengi nitajua namna kuwasaidia, sababu ni wageni, sintoacha hivyo, lakini ningependa wawe watu wachache kwa sababu napumzika pumzika huku nikirejea nilipotoka. Lakini nilipotoka nilitoka Dar es Salaam nikaja Kigoma, leo narejea. Wakati wote ule nikiona unastahiki nitarejea jijini Dar es Salaam.